إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin. Mpenzi mtazamaji wa Africa TV, kipindi hewani ni kipindi kipya kabisa, kipindi cha Hifdhul Wahi, kwa maana namna ya kuhifadhi wahi. Tukisema namna ya kuhifadhi wahi, wahi tunaoikusudia hapa ni Qur'ani. Hivyo basi ndani ya kipindi hichi utaweza kufaidika namna gani wewe binafsi yako, familia yako, ukiwa ni mzazi, ukiwa ni mlezi, ukiwa ni mwalimu wa madrasa, ukiwa ni imamu, vyovyote uwavyo, ni namna gani utaweza kuhifadhi Qur'ani tukufu katika kifua chako. Haya ndiyo ambayo tutatembea nayo katika kipindi chetu hichi, kipindi adhimu kabisa. Awali ya yote nikusalimie na nikukaribishe katika kipindi chetu hichi, niseme assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya salamu hiyo, nikukaribishe sana katika kipindi chetu ambacho kitazungumzia namna gani utaweza kuhifadhi Qur'ani tukufu. Ili uhifadhi Qur'ani tukufu, basi ni lazima kuna vitu ambavyo hivyo unatakiwa wewe uvifahamu, lakini pia wako watendaji ambao hao utawahitaji ili uweze kuhifadhi Qur'ani tukufu. Miongoni mwa watendaji ambao watahitajika kwenye kuhifadhi Qur'ani tukufu basi ni mwalimu aliye bora. Mwalimu bora tunampataje? Tutampata mwalimu bora kwa kumwelekeza mwalimu yule namna gani aweze kuisomesha Qur'ani tukufu kwa njia zilizo sahihi. Hivyo basi ni kuombe uwe nami mwanzo mpaka mwisho wa mfululizo wa vipindi hivi ili tuweze kufaidika na tuweze kuhifadhi Qur'ani tukufu kwa njia iliyo sahihi. Sasa tunakwenda moja kwa moja kwenye kuangalia namna gani tutahifadhi Qur'ani tukufu. Na kama tulivyosema hapo awali, ili tufikie hatua ya kuihifadhi Qur'ani tukufu ni lazima kwanza tuweze kuisoma katika sura ya usahihi. Na ili tuweze kuisoma katika sura ya usahihi, lazima tuwe na mwalimu aliye bora sana. Hivyo basi katika kipindi chetu hichi cha mwanzo tutakwenda kuangalia shakhsia ya mwalimu wa Qur'an, muqawimat shakhsiyati mudarris al-Qur'an al-Karim, sifa ama vigezo vya mwalimu anayesomesha Qur'ani tukufu, sifa, vigezo vya mwalimu anayehifadhisha Qur'ani tukufu. Ni kwa nini tuangalie mwalimu na vigezo vyake? Tunakwenda kuangalia vigezo vya mwalimu kwa sababu mwalimu wa Qur'ani tukufu kama akikaa sawasawa, yeye mwenyewe ana mchango mkubwa sana kwenye kufikisha ile Qur'ani tukufu na kwenye kuhakiki malengo ya kuanzishwa kwa vituo vya kuhifadhisha Qur'ani tukufu yanafikiwa. Hivyo tutatumia kitabu chetu Dalil al-Muallim al-Mujid fi Ilm Ulumi al-Qur'ani wat-Tajwid. Hichi ni kitabu maalum cha mwongozo wa mwalimu wa Qur'ani tukufu. Hivyo basi moja kwa moja tuingie katika fasli yetu ya leo tunapokwenda kuangalia sifa na vigezo vya mwalimu wa Qur'ani tukufu. Mtunzi anasema, nafa'ana Allahu bi'ulumihi wa bi'ulumi sa'iri salihina fi daraini, Allahumma amin. Anasema muqawwimatu shakhsiyati almudarris alqur'ani alkarim, vigezo, sifa za mwalimu wa Qur'ani tukufu. Li shakhsiyati almudarrisi ad-dawru ar-ra'isi fi najahi alhalqati wa tahqiquha li ahdafiha alilmiyya wat-tarbiyya. Shakhsia yake, personality ya mwalimu, muonekano wa mwalimu wa Qur'ani na namna mwalimu mwenyewe alivyojiweka, basi ile peke yake mwalimu Ana mchango mkubwa sana katika kufikiwa malengo ya vituo vya kusomesha Qur'ani na malezi. Hivyo basi, katika ibara hii tunajifunza kumbe mwalimu wa Qur'ani ana majukumu aina mbili. Yoyote atayekuwa mwalimu wa Qur'ani basi ana majukumu rahisi, majukumu mama yapo katika maeneo mawili. Eneo la kwanza ni kuhakikisha yule mtoto kitaaluma anakuwa na taaluma iliyo sahihi, kwa maana ya kwamba anaijua Qur'ani, anaihifadhi Qur'ani, anaielewa Qur'ani, anauelewa Uislamu wake katika sura iliyo sawasawa. Hili ni jukumu la kwanza la mwalimu wa Qur'ani. Lakini pia kuna malengo ya kimalezi. Haya nayo yanatakiwa yafikiwe na mwalimu wa Qur'ani pindi anapokuwa na vijana wake ndani ya darasa. Kwa hiyo mwalimu anatakiwa alenge kumkuza mtoto kitaaluma, lakini pia anatakiwa alenge kumkuza mtoto kimaadili, kimalezi, kitabia. Hili ukilikuta katika Qur'an, basi utakuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuelezea mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kwa kusema, huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim. Alafu Mwenyezi Mungu aliposema wayuzakihim, anatuelekeza majukumu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alisema wayuzakihim. Hii ni tazkia, na tazkia ndiyo tarbia. Kwa maana hiyo, mwalimu yoyote anayesomesha Qur'an lazima ajue kwamba yeye ni mlezi, yeye ni mlezi. Halafu ndio aya ikaja ikasema wayuallimuhumul kitaba wal hikma, anawafundisha Qur'ani na Sunna. Ukitazama aya namna ilivyotangulia kumweleza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, inamueleza Mtume sallallahu alayhi wasallam, limeanza aya wayuzakihim, halafu ndiyo wayuallimuhum, kuonesha kumbe kulea kuna nafasi kubwa zaidi kuliko kufanyaje, kusomesha. Kwa hiyo kwanza ni kulea, uhakikishe akhlaq, uhakikishe tabia za wale unaowasomesha, unawasaidia tabia zao zinakuwa katika sura iliyo sawasawa inayokubalika, hasa hasa katika ulimwengu wetu wa leo, ulimwengu ambao dunia nzima inaumia, dunia nzima inalalamika kuhusiana na maadili yalivyoporomoka. Kumbe sisi waalimu wa Qur'ani ndio wenye jukumu nambari moja la kuhakiki malezi na tabia pamoja na maadili kwa vijana. Sawa sawa. Ukiwa wewe ni mwalimu wa Qur'ani halafu unalohisi kwako wewe ni kwamba mtoto kahifadhi juzuu 30 ashiriki mashindano, lakini huumii kijana yule aliyehifadhi Qur'ani anasema uongo, anatukana, huumii na hili, bali unasifu tu kwamba anasoma vizuri na hifadhi yake iko madhubuti. Mwalimu wewe utakuwa bado hujajitambua majukumu yako ni yapi. Mwalimu aliyejitambua yeye anatakiwa ajue kwamba nafasi yake, kazi yake nambari moja ni kuhakiki tabia, maadili ya vijana wake yanakuwa sambamba na ile Qur'ani. Qur'ani aliyoihifadhi, ipo aya inayomtaka huyu mtu ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as-sadiqin. Aya hii inamtaka mtu aliyehifadhi Qur'ani, inamtaka mtu muumini awe katika kundi la wasemaji wa ukweli, wanaosema ukweli. Maana yake aya hii inapiga vita tabia ya uongo. Ikiwa kijana unamuhifadhisha Qur'ani tukufu, halafu kijana yule bado ameshiba uongo, bado ameshiba matusi katika kinywa chake, Hapa itakuwa bado hatujaweza kufanya kazi yetu iliyo sawasawa na hatujaweza kufikia malengo yale ambayo kwa ajili ya malengo hayo vimeanzishwa vituo vya kusomesha Qur'ani, vimewekwa vituo vya kuhifadhisha Qur'ani. Hivyo ukiwa wewe ni mwalimu, unatakiwa ujue jukumu lako nambari moja ni kuhakikisha malezi kwa vijana unaowasomesha, unahakikisha pia taaluma yao siku hadi siku inakwenda kuongezeka. Hivyo basi, katika mfululizo huu wa kumzungumzia mwalimu, tutazungumza mwalimu katika sehemu kadhaa. Miongoni mwa sehemu hizo tutazungumzia sifa na vigezo vya mwalimu wa Qur'ani katika upande wa akida. Akida. Lakini pia tutaangalia upande wa akhlaq. Akhlaq. Huyu mwalimu wa Qur'ani akhlaqi zake anatakiwa ziweje? Lakini pia tutaangalia muqawimat almihaniya, sifa za kikazi, sifa zake za kikazi. Huyu mwalimu anatakiwa awe na sifa gani katika sifa ambazo zitamwezesha yeye awe ni mtu ambaye atakuwa na ufanisi ndani ya kazi yake ya usomeshaji wa Qur'ani. Halikadhalika tutaangalia sifa ama vigezo anavyotakiwa kuwa navyo mwalimu katika upande wa madhhari yake, almadhhar, muonekano wa mwalimu katika jamii uoje, muonekano wake mwalimu anapokuwa darasani uoje, muonekano wake mwalimu anapokuwa na wazazi wa wanafunzi yukoje, muonekano wake mwalimu anapokuwa katika jamii inayomzunguka anatakiwa aweje, ili aweze kuiathiri ile jamii ambayo yuko nayo. Mpendwa mtazamaji wa Africa TV, katika kipindi chako adhimu, kipindi cha Hifdhul Wahi, namna ya kuhifadhi Qur'ani. Mpaka hapa tupate mapumziko mafupi. Baada ya mapumziko mafupi tutaendelea na moja kwa moja tutaanza na sifa za mwalimu wa Qur'ani tukufu. Tafadhali baki nami.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Leo tutaishi na sifa nambari moja, sifa za kiakida. Mwalimu wa Qur'ani tukufu ni lazima awe ni mtu mwenye akida iliyo salama. Anasema inatakikana kwa mwalimu wa Qur'ani an yakuna dha aqidatin salima min kulli ma yunqisu aslaha. Mwalimu wa Qur'ani tukufu anatakiwa awe ni mtu ambaye ana akida, itikadi zilizo salama, zisiwe ni itikadi ambazo zimeingia makando kando. Tukisema akida salama ni ile akida tuliyoipokea kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni ile akida ambayo salafil umma, watu wema waliopita, kina Sayyidina Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, kina Sayyidina Umar radhiyallahu anhu na wengineo, akida waliokuwa wakiamini wao, wakitakidi wao, ndiyo akida ambayo mwalimu wa Qur'ani anatakiwa awe nayo. Tena akida yake iwe ni salima, yenye kusalimika na vitu ambavyo hivyo vinaiondosha akida au vinatia dosari ile akida. Akida ya Muislamu, kuna vitu vikitokea kwake yeye, basi vitu hivyo vinakwenda kuondosha ile akida yenyewe au vinakwenda kuitia doa. Ile akida yake inakuwa imepata doa. Hata kama ipo, basi inakuwa ipo, lakini haipo katika misingi iliyo madhubuti. Mwalimu wa Qur'ani anatakiwa ajiepushe na vitu hivyo. Miongoni mwa vitu ambavyo vinaharibu akida ni al-kufr. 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 Kufr ikiwepo, akida imefanyaje?
Imeondoka. Halikadhalika kuna kitu kinaitwa an-nifaq, unafiki. Hili nalo ni jambo ambalo zito, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukinge nayo mambo haya. Nifaq. Nifaq zimegawanyika katika sehemu mbili. Kuna nifaq i'tiqadi ya ndani ya moyo wako, lakini pia kuna nifaq ya nje ya amali. Sasa ile nifaq i'tiqadi inakwenda ikamtoa mtu katika Uislamu, Mwenyezi Mungu atulinde nayo. Lakini kuna nifaq ambayo hii ni nifaq inaweza ikamsababishia mtu matatizo makubwa, lakini haifikii kwenye kumtoa katika Uislamu wake. Mfano, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema sibabul muslim fusuqun wa qitaluhu kufr. Sasa mambo kama haya, qitalul mu'min, bado hayakuingizi kwenye kutoa katika Uislamu moja kwa moja. Almuhimu ni kwamba mwalimu wa Qur'ani anatakiwa asije akajipamba na sifa ya unafiki. Halikadhalika alkufr, annifaq na nini nyingine? Ashirk. Jazakallah khair. Haya mambo matatu ni mambo ambayo yanakwenda kutia doa katika akida. Sasa haitakuwa ni sawasawa wewe ni mwalimu wa Qur'ani halafu mwalimu wa Qur'ani huyo huyo ndiye mshirikina katika jamii. Mwalimu huyu tunapaswa sana kumwepuka. Mwalimu huyu ni mwalimu ambaye hatakuwa na kigezo cha kuwa yeye ni mwalimu wa Qur'ani tukufu. Sijui naeleweka vizuri. Tunasali mpaka hapa? Tayib. Namna ya pili, sifa ya kiakida ya mwalimu wa Qur'ani tukufu, anatakiwa an yakuna multaziman bil faraidhi wal wajibat, awe ni mtu mwenye kulazimiana kwenye kutekeleza yale mambo ya wajib, mambo ya fardhi, lazima yale awe anashikamana nayo. Isije kwa mfano mambo ya faradhi kama vipi? Swala, ni mwalimu wa Qur'ani halafu haswali. Huyu mwalimu huyu wa Qur'ani huyu tunatakiwa yeye mwenyewe kwanza ajirejee nafsi yake, lakini na sisi tunaofanya kazi hizi tuwe naye karibu ili kuweza kumzindua na kumshauri kwamba hili analolifanya anavunja miko, anavunja miko ya kazi ya kusomesha Qur'ani tukufu, anavunja miko ya kazi ya kuhifadhisha Qur'ani tukufu. Mfano mwingine wajibati na faraid, asaum. Ni mwalimu wa Qur'ani, lakini ukifika mwezi wa Ramadhani yeye kwenye safari ya wafungaji haimuhusu. Mwalimu huyu anakuwa si mwalimu ambaye kakidhi vigezo, kwa sababu anatakikana mwalimu wa Qur'ani aweze kuiathiri jamii kwenye kuifanyia kazi Qur'ani tukufu. Sasa akiwa yeye ni mwalimu wa Qur'ani tukufu halafu saum hayumo, huyu anakuwa amepoteza vigezo vya kuwa mwalimu bora wa Qur'ani tukufu. Mfano mwingine, naam, zaka. Ni mwalimu wa Qur'ani ambaye kiuchumi anajipata. Mwenyezi Mungu nasi atujalie tuwe ni mwalimu wa Qur'ani lakini ambao tuna wajibu wa kutoa zaka. Au haikubaliki mwalimu wa Qur'ani kutoa zaka? Tumezoea mwalimu wa Qur'ani kwa maskini, sio? Hapana. Mwalimu wa Qur'ani tunatakiwa pia tufanye kazi za kiuchumi ili tuweze kufikia na sisi hali ya kutoa nini? Zaka. Sasa wewe ni mwalimu wa Qur'ani unayewajibikiwa na kutoa zaka, halafu hutoi zaka, hapa unakuwa kidogo umeweza kututoa katika vigezo vya mwalimu bora wa Qur'ani tukufu ambaye jamii itashindwa kufaidika na yeye katika kumuiga kwenye utekelezaji wa ile Qur'ani ambayo anaisomesha. Naam, hali kadhalika mwalimu wa Qur'ani mbali ya kutekeleza zile faradhi na wajibu ambazo tumefaradhishiwa na Uislamu, anatakiwa mwalimu awe ni mwenye kushikamana na mandubati.
na mambo ya sunna. Asiwe ni mtu wa kubeza, saumu ya Jumatatu si ni sunna tu. Hapana, kule kuwa ile saumu ya Jumatatu ni sunna, yeye kumfanye kwa kuwa ni sunna, basi awe anashikamana nayo. Saumu yaumul khamis, kuna sunna nyingi sana ambazo anatakiwa huyu mwalimu wa Qur'ani awe ni mwenye kushikamana nazo, na wala asije akaziacha kwa kigezo kwamba ni sunna tu. Kule mwalimu wa Qur'an kuwa ni mwenye kushikamana na wajibati, kule mwalimu wa Qur'an kuwa ni mwenye kushikamana na mambo ya sunna, kunamfanya mwalimu wa Qur'ani awe karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mwalimu wa Qur'ani anapokuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi hapo ni sababu ya yeye kufanikiwa kwenye kuwasomesha vizuri watoto wake, ni sababu ya kufanikiwa kwenye kuwahifadhisha vizuri watoto wake, ni sababu ya kufanikiwa kuwaathiri vizuri kwenye tabia za watoto wake. Na ninaposema watoto wake namaanisha wanafunzi wake, lakini ninatumia msamiati wa watoto wake kuonesha ukaribu ambao anatakiwa awe nao mwalimu wa Qur'ani na wale wanafunzi wake, anatakiwa awafanye kana kwamba ni watoto wake wa kuwazaa. Mtazamaji wa Africa TV, katika kipindi chetu cha leo, kipindi cha Hifdhul Wahi, tumeweza kuangalia namna gani mwalimu wa Qur'ani anatakiwa awe. Tumemsoma mwalimu wa Qur'ani kwamba anatakiwa awe katika sifa za namna hii. Moja, awe ni mwalimu mwenye akida, awe ni mtu mwenye akida iliyo salama, awe ni mtu mwenye akhlaki ziko vizuri, hali kadhalika awe na zile sifa za kikazi, lakini pia sifa za muonekano wake yeye mwenyewe. Leo hii tumeweza kuishi na sifa za kiakida, kwamba akida yake iwe salama kama akida za watu salaf waliotangulia, na iepukane na mambo ambayo yanaweza kuiharibu akida yake. Miongoni mwa mambo yanayoweza kuharibu akida ni al-kufru, ukafiri, nifaq na shirki. Lakini pia tukasema mwalimu wa Qur'ani tukufu anatakiwa awe ni mtu mwenye kushikamana na mambo yote ya faradhi, lakini pia ajitahidi kiasi kikubwa kutekeleza sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mpaka hapa kwa leo sina la ziada. Ni mtumishi wako Ustadhi Ali Asa Ali. Tukutane kipindi kijacho ambacho tutakwenda kuangalia sifa ya pili ya mwalimu wa Qur'ani tukufu katika upande wa akhlaki. Tukutane kipindi kijacho.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.